Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Basi hata Ijumaa naondokaga nayo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, Sheikh Balilusa bin Khamis, Mheshimiwa kaka yangu Sheikh Pamba na mwalimu wangu ambaye hapa leo amemwakilisha Sheikh wetu wa wilaya ya Kahama Sheikh Omar Damka, Mheshimiwa Sheikh wangu Sheikh Msafiri Kitumbo, mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga na dai mutajawi katika ukanda wetu wa Ziwa na Magharibi, lakini na Afrika Mashariki. Waheshimiwa wajumbe niliofuatana nanyi, akiwemo Al-Ustadh Taha bin Bakari, mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mwanza na afisa itifaki, mwenyekiti wa Juvikiba mkoa wa Mwanza, Al-Ustadh Samio bin Musa, Sheikh Masasi, mwenyeji wetu Ukhti Safina, mama zangu mliohudhuria kutoka Shinyanga, Mwanza, Kahama yenyewe, Dar es Salaam nimeambiwa, nyote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitakuwa na maelezo mafupi. Awali ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kupata fursa ya kuhudhuria leo hii hapa. Lakini naomba mwanzo kabisa, uwepo wangu hapa ni kwa niaba ya ndugu yetu, kipenzi chetu, mtu ambaye mkono wake umenyooka muda wote katika kusaidia jamii bila kujali dini wala madhehebu wala taasisi, ambaye yeye ndiye alikuwa imechaguliwa kuwa mgeni wa heshima leo hii hapa. Na si mwingine ni kipenzi chetu ndugu Azan Said au almaarufu Mufti. Na kwa taarifa nilionayo alikuwa ameakhirisha safari zake zote mpaka mchana wa leo, lakini ikatokea dharura ambayo kulikuwa hakuna budi, lazima asafiri. Kwa hiyo akaniomba na kunitaka mimi ndugu yake, kanipigia akaniambia, Sheikh Hassan Kabeke, na kuomba niwakilishe, na mimi nasema yale utakayoyasema ndiyo ya kwangu. Kwa naomba kwanza mfahamu, mimi nilikuwa mhudhuriaji wa kawaida tu, wala sikuwa kwenye ratiba ya wasemaji, na hasa ukizingatia hali yangu na afya yangu bado hainiruhusu kusema sema. Kwa hiyo nimekuwepo hapa kwa sababu ya utumwa huo wa ndugu yetu Bwana Mufti ambaye ni maarufu Kahama, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Geita, Mwanza na maeneo mengine. Ni mtu wa kheri na amesikitika sana kulikosa jambo hili, na ninaomba kwa sababu dharura iliyompata ni ya kuuguliwa, basi wakati tutafunga shughuli hii tufanye dua maalum kumwombea mgonjwa wake. Au niwaombeni ikiwa mtaridhia, tusomeni Alam Nashraha moja sasa hivi, tumuombee mgonjwa wake na tumuombee yeye, Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba mponye mgonjwa wake ndugu yetu Bwana Azan Said, lakini pia na yeye mwenyewe Mungu, kwa baraka ya sura hii Na wingi wa watu waliohudhuria hapa, umma huu uliojitokeza hapa, kati yetu hapa hakosekani mcha Mungu, hapa yuko mpenzi wa Mungu. Kwa baraka hiyo basi Mwenyezi Mungu na yeye Bwana Azan, Mungu mbarikie na umtengenezee mambo yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. La pili ni shukurani kwa mama yetu, binti yetu, mtoto wetu Safina. Tunamshukuru sana, kama alivyosema kaimu shekhe, alivyosema Shekhe Msafiri, alivyosema mwenyekiti wangu ambaye pia ni baba yangu, wamesema vizuri sana. Hili jambo linapaswa kuungwa mkono, sio kubezwa. Na nitumie nafasi hii kwa niaba yake Ukhti Safina kuwaomba radhi, hasa kwa ratiba ilivyocheza, na naomba niwaombe radhi kina mama na watu kutoka Shinyanga. Tulikuwa tumepanga shughuli hii ianze saa 7, ndiyo maana Sheikh Msafiri akaamua timu ile iingie hapa saa 6, lakini kwa bahati mbaya na kwa dharura ukumbi huu ulikuwa bado unatumika mpaka kwenye saa 9. Tunaomba radhi sana sana sana. Halikuwa kusudio la kuwachosha, bali ni dhurufu na dharura iliyojitokeza. Na kama Mungu aliyetuumba tunamkosea, tunamuomba radhi na tunaamini anatukubalia. Ni imani yangu sote tutakuwa tumemsamehe binti yetu huyu. Binti huyu anahitajia kuungwa mkono kwa sababu Mungu ndani ya Qur'ani ana maneno amesema, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anamuita Mtume, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafu fala yu'dhain. Mungu anamuita Mtume, anamwambia ewe Mtume, qul li azwajika, waambie wakezo, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa Kiislamu, wafanyeje? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe shungi zao, wavae stara, kama alivyofafanua Sheikh Msafiri hapo. Wakivaa stara, dhalika adna an yurafna, wanapokuwa wamevaa stara huwa wanatambulika na kuheshimika. Mwanamke aliyevaa stara akipita barabarani, hakuna atakayemuita kwa mruzi, hakuna atakayemuita kwa lugha mbaya. Lakini wewe jaribu, wewe vaa stara na huyu avae kimini, tembeeni barabarani, atakayeitwa kwa mruzi ni nani? Atakayeitwa kama mbwa ni nani? Wewe utaheshimika, wewe utapewa nafasi uliovaa stara. Huyu ambaye hakuvaa stara ataonekana muuni tu. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mola, na huyu binti yetu Safina amefanya jambo kubwa ambalo lilipaswa kufanywa na sisi mashehe. Katika jambo kubwa ambalo tumeacha ni hili la kuwaelimisha watu mambo yanayohusu mambo yao na maisha yao. Ametukumbusha binti yetu, na sisi tuendelee kumtia moyo. Kama mwanzo ni huu, tunaamini yajayo yanafurahisha. Na tulikuwa tumetangaziwa watakuwepo kina Koba, kina Hurera, kina nani, lakini dhurufu, na ili tuwaombeni radhi. Lakini hata tuliokuwa nao leo si haba. Tunaye mtoto wetu Samiu, hem simama. Samiu bin Musa kutoka Dar es Salaam. Mmemsikia hapa aliposoma Qur'ani, kwenye uimbaji yumo. Lakini huyu ndio aliyesoma Qur'ani mpaka Magufuli akasema kama anaisikia vile tafsiri yake, akamtunza milioni 2, japokuwa mimi sikupata hata 100 na mimi ni mzee wake. Lakini nimemwona mtoto wetu Bi Mwajuma, na mimi nitamuomba mwenyekiti wa BAKWATA mkoa na kaimu shekhe Mwajuma arudi tena hapa aimbe kasida hata moja. Mimi niona kama amekaa tu hapa, imba tena hata moja tu ndio tuwage nayo. Na wazee kwa sababu wana haraka wanataka kwenda Shinyanga muda huu, basi waimbie hata moja tu ili uwaage. Najua ratiba itaendelea na Habshi watakuja kusoma. Mimi siondoki, mimi nimeamua kusema hivi ili tuyafunge maneno, tubaki tunasikiliza kasida, ili na wale watakayetaka kuondoka waondoke kwa salama. Lakini nililotaka kusema ni kumpongeza sana Safina, usife moyo. Kwa lugha ya vijana wanasema kaza buti. Hii kazi unaifanya sio ya kwako. Hii kazi kaifanya Mama Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko hadithi Mama Aisha anaelezea, unajua Mtume amezikwa chumbani kwa Bibi Aisha, kwa mkewe, si ndio hivyo? Kazikwa pale. Alipofariki Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, naye akazikwa chumbani kwa Mtume, yani alipozikwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba. Alipofariki Saidina Umar, wakati ule amepigwa tu ile panga, akawatuma watu haraka, kaniombeeni kwa Aisha, na mimi nikifa nizikwe wapi? Pale alipozikwa Rasulul A'zam. Mahujaji walioko huko Maka wameona. Aisha mara ya kwanza akakataa, mara ya pili akamwambia basi nimeridhia. Nachokusudia ni maelezo aliyosema Mama Aisha. Mama Aisha anasema hivi kwamba wakati hapa chumbani kwangu alikuwa imezikwa Mtume, mimi nilikuwa sivai stara, yaani nikiingia humu chumbani na kaa zangu tu kama kawaida, kwa sababu ni mume wangu. Na hapa ndio kuna ushahidi kwamba maiti anaona. Lakini pia alipozikwa Nabii na Sayyidina Abubakar ni Siddiq, yule ni baba yangu, ni maharimu yangu, sio ajnabi. Lakini alipokuja kuzikwa Sayyidina Umar humu ndani, kwa muda wote mimi nilikuwa najifunga funga, najipiga gubigubi. Kwa kazi anayofanya huyu binti, kazi ya kuhamasisha stara, ni kazi ameifanya pia Mama Aisha. Kwa Safina tunakupongeza, Mungu akubarikie mwanangu, Mungu akuinue na wale wote waliokusaidia. Na hapa nimpongeze Sheikh Msafiri. Sheikh Msafiri, Mungu akulipe kheri. Na hapa ndipo tunapoona ubunifu wako wa kuwakusanya watu aina mbalimbali. Hata kwenye hili la huyu Safina inawezekana watu wamekusema mengi, lakini wewe ni kiongozi na Mungu amekupa nafasi ya kukusanya watu. Wakusanye, usirudi nyuma. Kusanya wote, wote wako. Ukiwa kiongozi wote wako. Mwenyezi Mungu atakulipa kheri. Lakini pia nimepongeze shekhe wangu Shekhe Damka kwa kumtuma mwakilishi ambaye ni kaka yangu. Amekuja hapa kwa maana ya kumwakilisha shekhe wa wilaya. Na mimi kabla sijaja hapa nilimjulisha. Na mimi siku hizi siingii kwenye mkoa wote la wajulisha mashekhe wale wa mikoa. Na nina haki ya kufanya hivyo kwa sababu tumeambiwa waatul buyuta min abwabiha, na wajulisha. Kwa hiyo nilipomjulisha akaniambia shekhe, nimebanana lakini nitatuma mwakilishi. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote mliojitoa na mkaja. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Hutuba ambayo muondoke nazo ni ya maneno aliyosema Sheikh Msafiri, amesema kaimu shekhe hapa, amesema mwenyekiti. Haya tuyashike na tuondoke nayo, lakini tutie azma kwamba insha Allah iwe mwezi unaofuata, iwe mwaka kesho, turudie tena kuliandaa jambo hili kwa uzuri huu na ukubwa huu. Sasa tufanye zaidi ya hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatubarikia. Tuitike amin, tuitike amin, alafu tuseme insha Allah.
Inshallah.
Paza sauti, sema insha Allah.
Inshallah.
Paza sauti yako, sema insha Allah.
Inshallah.
Basi Mwenyezi Mungu ambarikie mtoto wetu, binti yetu, na Mungu ajalie shughuli iwe ya kheri, lakini tuendelee kufurahika mpaka pale ambapo itakuwa ndio mwisho. Tukiondoka hapa pia tuondoke kwa salama na amani, na wale wenye kusafiri pia wasafiri kwa salama na amani, na hatimaye turudi kwenye miji yetu kwa salama na amani. Naomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, asante.
Jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu akulipe.